Tunapochagua mtu hatuchagui sura. Mimi sura yangu mbaya kweli, lakini tunachotaka ni maendeleo yanayofocus watu. Kwa hiyo Kalemani, nakupongeza, umefanya kazi zako katika kipindi kizuri. Ninawaomba Wanachato mumchague Kalemani kwa kura nyingi sana, ili akasimamie hii miradi ambayo anaijua. Ninawaomba msidanganywe na ujanja wa mjini mjini wa vijiweni. Mbona mwenzake alikuwa anakuja na blush viatu na kunywa kahawa? Yeye je, kama anywagi makahawa mpaka akasimame humo humo mjini? Kila mmoja yuko tofauti na mwingine. Kikubwa ni kuangalia matokeo chanya yanayopatikana. Leo Chato hapo kuna umeme mtaani. Mumemwona Mheshimiwa Waziri wa Bukombe, naye anaomba, na Bukombe ni wilaya tena ya zamani kuliko Chato. Doto Biteko anaomba, na mimi nakuagiza Kalemani, kwa sababu bado uwaziri unao mpaka siku tutakapoapishwa. Katika kipindi hiki anza kufanya mipango ya kupeleka taa za barabarani Bukombe kwa Mheshimiwa Biteko. Anza, kwa sababu Biteko naye anafanya kazi nzuri sana. Na ninaomba wananchi wa Bukombe wampe Biteko. Sekta ya madini ameisaidia na ameipandisha juu sana. Sekta ya utalii kupitia Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita, tulimpa kazi ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii ukanda huu nao iendelee kama ilivyo kanda ya kaskazini na kanda zingine. Katika kipindi chake kifupi imeanzishwa mpaka Burigi National Park. Ameanzisha Burigi Chato National Park, akaanzisha kule Karagwe, akaanzisha na Kyerwa, Ibanda. Kwa hiyo maana yake nini? Katika mahesabu makubwa ya kujenga uchumi wa kisasa, na ndiyo maana tunapanua uwanja wa ndege wa Musoma. Mtu atakuja Musoma, atatalii Serengeti, anaweza akaamua akaja na meli akafika Mwanza, akaenda Saanane Island, akatalii, akaangalia wanyama na mawe, akatoka pale akaondoka na meli akaja Rubondo, akaangalia wanyama walioko mle. Akitoka pale anakuja kupitia Mganza, anatokezea kwenye mbuga nyingine kubwa ya tatu inaitwa Burigi Chato National Park. Akitoka pale anakwenda Ibanda National Park, anatoka anaenda Rumanyika National Park. Wazungu hao watakao kuwa wanakuja wanatengeneza pesa. Tunatengeneza maisha ya baadaye ya watoto wetu. Inawezekana sisi kwa umri wetu tusiyafaidi haya, na ndiyo maana tumetengeneza hii structure ili mtu anaweza akaamua akateremkia Musoma au akateremkia Mwanza au Geita, akaamua akateremkia Chato au akaenda Bukoba. Hayo ndiyo maendeleo ya kisasa. Mtu anazungumza hati nimejenga uwanja nyumbani, nikifa nitaenda nalo hilo li uwanja kaburini. Ni lazima upange mipango mipana, na ndiyo maana tumejenga na tunajenga viwanja vingi zaidi ya 11. Pale Shinyanga tunajenga kiwanja, Mkoa wa Simiyu tumepanga kujenga kiwanja. Singida tunajenga kiwanja. Sasa hivi ukienda Mtwara tunapanua kiwanja. Dodoma tumekipanua kiwanja mpaka Airbus zitakuwa zinatua pale, na tunajenga uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa. Kule Songea tumejenga uwanja. Hivyo viwanja vyote vilivyojengwa watu hawavioni, wanakiona cha Chato tu. Ashindwa akalegee kweli kweli. Chato oye! Geita oye! Tunahitaji maendeleo ya jumla ya Watanzania wote, na hiyo ndiyo mipango. Wapo watu ambao hawapendi ufanye chochote. Tumenunua ndege 11 kwa kulitengeneza taifa ili watalii wawe wanakuja. Watalii wameongezeka na makusanyo ya fedha kwa mwaka yamepanda kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 2.6 USA dola. Ni kwa sababu tuna ndege zetu. Mtu anasimama ameshiba ugali, anasema ndege hazina faida. Yeye alikotoka huko alikuja na bajaji. Angetoka huko alikokuja na bajaji mpaka hapa. Unajua mambo mengine yanaudhi. Hawa Watanzania wanafahamu mahali walikotoka, wanafahamu walipo, wanafahamu wanakoelekea. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kuwakumbusha tujue, ili tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Tumepata matatizo hapa ya corona. Wapo watu walisema tufungiwe. Waheshimiwa wabunge hawa wanafahamu, wakina Msukuma wanafahamu, walipokuwa bungeni waliambiwa wafungiwe, waliache na bunge. Wabunge hawa CCM waliamua kukaa bungeni na wakapitisha bajeti, ikiwa ni pamoja na bajeti ya uchaguzi ya bilioni 330. Hawakukimbia shida. Kuongoza ni pamoja na kubeba shida za wale unaowaongoza. Wapo, ninyi ni mashahidi, waliokimbia hata bunge. Walikimbia kwamba ni lazima tufate masharti tunayopewa, tujifungie. Hebu tujiulize hapa, wapo watu wanashinda ziwani wakivua samaki. Ungefungiwa kwenye nyumba, ungepata wapi chililo? Wapo watu wanaopata mazao yao kwenye majaruba. Ungefungiwa nyumbani, ungeenda saa ngapi kwenye majaruba? Wapo watu ni wafanyakazi, ungefungiwa, ungeenda saa ngapi kazini? Wewe ni mwalimu, wewe ni katibu tarafa, wewe ni nani? Ungepata wapi mshahara? Wewe ni mamalishe, unaendaga biashara yako sokoni au Mkuyuni, umefungiwa, ungepata wapi hiyo fedha ya kutunza watoto? Wewe ni dereva wa pikipiki, umefungiwa nyumbani, ungepakia saa ngapi mteja? Hata kama wewe mtu unatafuta kuoa mwaka huo, ungefungiwa ndani, ungempata wapi mchumba? Chato oye! Lakini watu bila kutumia busara wakasema fungia. Tukasema hapana. Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Magufuli, hakuna lockdown au mwijukuu wa lockdown. Tutaendelea kutamba barabarani kwa sababu tunaamini Mungu wetu yupo na Mungu ni mkubwa, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Ati hata kanisani usiende, hata msikitini usiende.
Ni shetani alitaka kutawala dunia, lakini hata tawala Tanzania, shetani ataendelea kushindwa, kwa sababu tunajitambua. Nchi yetu inaamini pia katika imani za watu tofauti. Huwezi ukawazuia mashehe hawa, mapadri hawa, maaskofu hawa wasiende kumtukuza Mungu na kumwabudu. Tulisimama imara na Mungu ametusikia. Sasa inawezekana hata haya yote hamyapendi. Sasa fanyeni makosa, mtachagua hao siku ametawala, siku hiyo hiyo anawaweka lockdown. Sasa mtakaa lockdown ndio mtajifunza. Wapo watu wamekufa kwa sababu wanapigwa wakae kwenye lockdown. Unatembea masaa yote umefungwa pua na mdomo. Na saa nyingine uwezo ukamjua hata ukiwa chumbani kama huyu ni mume wako au mke wako. Sasa amefunikwa mdomo. Hata majambazi yangetumia hiyo mbinu. Inafunga kitambaa vizuri, anafunika mdomo. Kumbe ni mke wako. Orendi mwanampa tegera kaha una kofi. Chato oe. Chato oe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chato na Watanzania kwa ujumla, najaribu kuyaeleza haya ili yatusaidie sisi kuchambua. Wakati wa kampeni ni wakati wa mambo mengi. Nchi yetu hii, wakati tunaingia madarakani, tulikuwa na watumishi hewa zaidi ya 20,000 wanalipwa mishahara wakati si watumishi na wala hawapo. Nani anapenda alipe hewa tu? Tulifuta hayo majina hewa, tukaajiri watu halisi. Katika kipindi cha miaka 5 tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 80,000. Watoto wetu walikuwa wanamaliza shule hamna ajira. Tumelianza hili kulishughulikia. Tumeamua katika kipindi cha miaka 5 tuanze kujenga viwanda vya kutosha. Ninyi mashahidi, hata hii Chato Jineri lilikuwa limebaki kama likichuguu. Nasema uongo?